Soko la Mbugani jijini Mwanza.
Zinaponyesha hapa ni mbugani kama jina lake, ni mbuga kweli kweli.
Hapa ndipo wafanyabiashara kutoka soko kuu mjini kati walipohamishiwa ili kupisha ujenzi wa soko hilo.
Tulipisha ujenzi mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Sasa ni kama uvumilivu unaelekea ukingoni. Wanatamani kuona soko likikamilika.
Tunakuwa tunapigwa danadana, litaisha litaisha, kumbe watu wanabugia, litaisha litaisha, waonyeshe hivyo hivyo wanabugia, mambo yanaisha.
Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV.
Mimi kwa majina naitwa Abdul Karim Mohamed, ni mfanyabiashara wa hapa Mbugani. Tunaomba vyombo vya serikali vilivyo juu vifanye juu chini, wamalizie lile soko, tuhamie soko kuu. Humu Mbugani kuna changamoto nyingi. Kwanza watu wanapoteza mali kiholela, usiku mamilango yako mengi, vibako wako wengi, watu wamepata hasara, mpaka wengine wameishi filisika, wamefunika na mameza. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa juu wafanye juu chini, wamalizie lile soko, tuhamie kule. Ni maoni ya wafanyabiashara wengi wanapendelea hivyo. Hali kidogo watu wamejitahidi tahidi usafi, vitu gani tumejitahidi kufanya usafi, lakini kwa mfano upotevu wa vitu bado unaendelea. Usalama unakuwa ni mdogo usiku, mchana hamna tatizo, usiku sehemu nyingi hazina mageti, hazina nini, mamilango yako kibao. Wakati wa mvua kuna wengine wanaathirika, kuna wengine hawaathiriki. Kwa mfano kama haya manani haya walioweka haya, kuna sehemu zingine yanavuja. Unaweza ukalala nyumbani, pengine umeweka mzigo wako kwenye meza, asubuhi ukakuta mali imeisha loa. Tumepata hasara, lakini sasa ndio hivyo. Tuko kwenye changamoto kali sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wajitahidi, tuhamie kule.
Kwa majina anaitwa Tatu Julius Kwilo, ni mfanyabiashara Soko Kuu Mwanza. Tuko hapa Mbugani. Kweli tuna shauku sana kuhamia kule, maana huku tunapata shida nyingi sana. Kwanza tuko pembeni ya mji, hata biashara yenyewe ni shida sana, naona. Lakini tukihamia kule ni katikati ya mji, kwa hiyo tutafanya biashara vizuri. Tuna hamu kubwa sana kuhamia kule. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ifanye jitihada zake zote ili tuweze kuhamia kule. Changamoto huku ni nyingi. Kwanza soko lenyewe halina hata geti. Wizi ni kila wakati, vibaka wanaiba. Naona. Na mvua zikinyesha huku ni sawa na ziwa. Kwa sababu hata miundombinu yenyewe haipo. Alafu mvua zikinyesha hata wale wanunuzi wanakata kuja kwa sababu wanaona ni tope. Maana hapa yalikuwa ni majaruba ya mpunga. Si tunamuomba Mama Samia kama mwanamke mwenzetu, tuonee huruma sisi wanawake wenzie, tunateseka. Afanye jitihada zinazowezekana ili tuweze kuhamia kule. Maana soko lenyewe lilikuwa ndani ya miaka miwili, sasa tumekaa ni zaidi ya miaka miwili, tunateseka, tuonee huruma.
Mimi naitwa Faustini Fidelis, ni mfanyabiashara wa soko kuu Mbugani. Lakini sisi tulipohamia hapa tuliambiwa tutakaa hapa kwa muda wa miezi 24 au miezi 36. Lakini leo nafikiri tunakimbilia miaka 4 kutafuta mwaka wa 5. Lakini kusema ukweli, watu wamefilisikia hapa. Watu wamefilisikia hapa kwa sababu hakuna biashara. Kwa mfano, mvua zinaponyesha hapa ni mbugani kama jina lake, ni mbuga kweli kweli, majeruba, au sio bwana? Najaa maji. Wakati tunakuja huku, kwa mfano, hili ni soko C, lina meza 84, lakini leo meza zinazofanya kazi ni meza 28 katika 84. Piga hesabu, mazingira yamekimbiza watu katika mitaji, biashara hakuna.
Mazingira yamewakimbiza watu.
Unaweza ukafunika mzigo wako, mvua ikanyesha haupo, mzigo unakuta umelowana. Mfano tungetembelea, kuna meza moja huyo alishaga ikimbia kabisa, kwa sababu ndiko maji yanakoshukia pale. Na aliwahi kuja mkurugenzi hapa zaidi ya mara tatu, tunampeleka kwenye zile meza, angalia hali ilivyo. Mpaka sasa ninavyokuambia hakuna biashara mbugani. Kila siku iendayo kwa Mungu, wafanyabiashara wanaondoka kwenye hili soko kwenda kutafuta maisha mengine nje ya hili soko. Kwa kweli sisi tunachoiomba serikali au halmashauri ya jiji ikamilishe soko ili tuweze kurudi pale, tuone kama tunaweza angalau tukaanza upya ili tuweze kujikimu wenyewe. Kwa mfano milango ya maduka hapo kuhesabu kuna milango zaidi ya milango 300, lakini milango inayofanya kazi haizidi 50. Watu wameikimbia, mtu anakuja anaondoa geti lake anaondoka, anaenda kutafuta changamoto nyingine. Vyumba viko wazi. Kwa hiyo huku sisi ni kama tumekuja kutelekezwa, tumekatikia mitaji hapa. Na hatujui hata kama soko litamalizika lile. Sawa, unaweza ukahama na kwa sababu tuna namba zetu za meza. Kwa hiyo unahama kulingana na namba yako ya meza. Sasa hujui pale unaenda kupata wapi pesa ya kuweka bidhaa pale.
Mimi naitwa Sofia Nyema, mfanyabiashara wa soko C nafaka. Mimi naelezea kwamba hatuna hela, tunazidi kukopa kukopa, mwisho tumeishiwa. Hii hapa nimetengeneza mwenyewe hapa, papige picha hapa hapa pote nimetengeneza mwenyewe, na sio mie peke yangu, na kule tena huyu mzee wametengeneza pale, kusudi nafaka ulezi ukiumwaga kwenye mchanga utauzoa? Huwezi kuuzoa. Sisi wakati tunapata hapa tukiwa wajumbe, tumeonana na mkurugenzi aliyopo sasa, jina sijui linatoka, akasema kwamba tutakaa miaka hii miwili watatu. Kwa hiyo wakala mkataba na Waislamu hawa BAKWATA tukaweka, tuko jiji kule tunaelezwa, wakaweka sahihi, tukaambiwa ni miaka miwili. Mkandarasi tulimuona ni kama shombe shombe mrefu hivi, ni mtu wa Tanga. Basi tukakubali na tulitolewa kama wakimbizi, tunakimbilia huku, tukajenga hizi zote tumejenga, waheshimiwa wao wote tumejenga kwa pesa yetu. Labda wao waliweka paa na mbao, bati na mbao, basi ndio kama hivyo unavyoona linavuja, watu wanahangaika. He? Kwa hiyo sasa umekuwa mwaka mingi hatujatoka humu na hela hatuna, miaka mitatu, lakini mitano wateja wetu waliokuwa visiwani wapi wapi, kila wilaya hatuwaoni, wanaishia barabarani. Wale wameshauza mpaka sasa hata laki wanayo. Sisi hata mtu wa kupiga hodi niuze pale nimeshindwa. Wako wapi? Watu wanashinda kwenye magenge wamekaa, si unaona wamesimama. Zamani tulikuwa waambie serikali, tulikuwa tunauza kule, tunatoka na jasho, unashindwa hela uzipeleke wapi? He? Kweli tulikuwa tuna hela, lakini sasa iko wapi? Toka asubuhi, sasa ni saa ngapi? Hatujakamata hela. Huyu hapa na mzee mwingine, wote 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 wote, hela iko wapi? Tunashika tama tu. Sasa hiyo ni haki? Wengine wafanye bure, wengine walipe. Kweli hiyo sio haki. Sasa hilo kuisha soko, tunakuwa tunapigwa danadana, litaisha litaisha, kumbe watu wanabugia, litaisha litaisha, waonyeshe hivyo hivyo wanabugia, mambo yanaisha.
Haya bibi, nikushukuru, watakusikia.
Mimi ni mzee na miaka 70 na kitu, lakini hamna kitu. Sasa ni danadana, mungoje mwezi wa 4 tutaingia, hakuna. Sasa mwezi wa ngapi? Wa 5, wa 6 unakuja, hamna. He?
Kesho tarehe 1 bibi.
Kesho tarehe 1 mwezi wa 6 bado tuko hapa, na huu mwaka tunategemea utaisha, hatutakwenda. He? Mambo ni mengi, lakini jiji wanapenda hela, uambie wanapenda, serikali inapenda hela. Mpaka lini sasa tutaondoka?
Hebu washauri bibi sasa wafanye nini mwende kule kwa wakati sasa.
He? Wafanye nini? Walipie kule ule mkataba waliokula, kwa nini hawajamaliza? Wanapewa mkataba alafu usimalize kitu.
Wamalize kazi.
Mimi wamalize kazi. Mimi nikikupa mkataba kunijengea nyumba na ngojea mpaka miaka kenda, napanga mpaka hela zinanishia, haiwezekani. Tunaomba turudi kule kwetu. Tuna ilani zetu wote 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 humu, wote wote unaowaona, tuna ilani zetu za serikali na bado tunalipa sisi wateja wa jiji. Eh? Mkurugenzi aelewe kwamba tunaumia. Unaona watu wamekaa kama tuko kilioni. Hebu angaza wote, nani anauza hapa? Hakuna anayeuza. Kila mtu ameshika tama, kila mtu, wote wako barabarani, meza zimefungwa, naona Wameweka mafurushi, wamekimbia, wameishiwa hela zote zimeishia humu. Kwa hiyo tunaomba waharakishe, sio danadana. Tumechoka na danadana, uongo. Wakiona wanataka kuchaguliwa ndio wana masikio yanawasimama. Hakuna, tunataka kurudi kwetu.
Ndugu mwandishi, mimi naitwa Steven Nigula, ni makamu mwenyekiti wa soko la nafaka, Soko C. Banda letu hili linaitwa Soko C. Tunashughulika na nafaka, matunda na mboga mboga. Kama ulivyokwisha kuongea na wafanyabiashara, wana hali ngumu sana ya kiuchumi, na pia tatizo kubwa jingine ni hii hali iliyojitokeza baada ya wafanyabiashara kuachwa wakawa wanafanya biashara holela, hii biashara ya mazao kufanyika holela. Kwa hiyo kumekujitokeza maduka huko nje na watu wengine wanafanya biashara mabarabarani wakiuza biashara za nafaka. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa wateja walio wengi kufika ndani ya soko. Wateja walio wengi wanaishia mabarabarani huko. Kwa hiyo huku pamekuwa na changamoto kubwa. Nitafanya nini kama mwenyekiti? Tumefanya jitihada nyingi za kuonana na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, lakini akatueleza kwamba tuendelee kuwa wavumilivu, kwamba katika mradi ule unaoendelea kule umekwisha kwenda kwa asilimia karibu kama 90 hivi na kitu. Sasa katika hizo asilimia chache zilizobaki kumekuwa na upungufu wa fedha za kumlipa mkandarasi. Kwa hiyo akaendelea kutoa rai kutuomba tuendelee kuwa wavumilivu. Kiukweli binadamu anapopata changamoto sana, uvumilivu huo unakuwa ni mgumu sana kuendelea nao, lakini hatuna jinsi. Ndio maana tunasema unasikia wafanyabiashara wana kilio kikubwa hicho, kwa sababu kimsingi ukizingatia yale mazungumzo ya awali wakati tunahama kutoka kupisha ujenzi, ilikuwa ni kwamba tunaupisha ule ujenzi kwa miaka miwili, lakini sasa tuko mwaka wa 5 huu. Na uhakika wa kwamba fedha za kumalizia pale zitapatikana wakati gani, sisi hatuna huo uhakika.
Nikianzia historia kidogo ya kuhusu sokoni hapa, tulipisha ujenzi mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2019. Tulipisha ujenzi pale mjini kati, na wakasema kwamba soko hatachukua muda mrefu, itachukua kipindi cha kama miaka miwili na nusu. Lakini ni kweli ilikuwa hivyo, lakini matokeo yakijitokea pale sokoni pale kulikuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo ile eneo liliwasumbua sana wakandarasi. Sasa basi nizungumzie ni muda gani tumekaa hapa. Ukianzia hiyo tarehe 28 mwezi wa 9 2019 hadi leo ni miaka 4 na miezi 8, sikosei. Kwa hiyo adha tumekutana nazo sana nyingi sana humu, nyingi sana. Kupata changamoto za ukosefu wa mageti, na unajua mageti ni sehemu ya moja, ni mojawapo sehemu ya kama ulinzi vile. Ukosefu wa miundombinu kama mitaro vile haikuwepo hata mpaka leo hii. Kwa hiyo imekuwa ni adha kubwa sana. Imekuwa ni adha kubwa sana kwa wafanyabiashara. Na kuna sehemu zingine jengo kama unavyoona hili, kuna sehemu zingine gata zimepasuka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine maji yanaingia vibaya sana wakati wa mvua. Lakini huwa mara nyingi nimekaa nikiwaambia na wafanyabiashara tuwe tulivu. Penye raha pana changamoto ndio kama hizo, sababu mvua ni sehemu ya matumizi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nizungumze majuzi hapa tulikuwa na mwenyekiti wa simu mkoa ambaye ni mgeni alikuja Mwanza, na kulikuwa na kwenda kutembelea masoko, mojawapo alianza soko kuu. Na mimi bahati nzuri siku nilikuwepo, na mimi ndio nilimkaribisha, nilimwambia mheshimiwa, karibu sokoni hapa, ndio soko letu hili nafanya biashara, nikiwa kama mwenyekiti. Kauli iliyozungumzwa pale ni kwamba kuna fungo limetoka la kumalizia soko hilo, soko kuu hilo hapo mjini kati. Lakini mimi kuna wakati mwingine alinipa ukakasi. Kwa sababu gani? Nakumbuka alikuja mkuu wa mkoa anaitwa Chalamila.
Alienda pale sema soko haliwezi kuchukua muda mrefu, tumekaa kidogo tena tukarudi tena, akaondoka Chalamila, akaja Gabriel. Gabriel akasema soko haliwezi kuchukua muda mrefu, na likasimamiwa hivyo, ikaendelea kidogo kidogo tu hivyo hivyo. Baada ya kuondoka Gabriel, akaja Amos Makalla, mtani wangu yule. Hata siku moja nilimwambia Makala, maana ya Makala maana yake ni mkaa. Nikamwambia kama umekuja mkaa wa moto basi ukokoze zaidi, kama ni wa baridi basi tunaomba uongeze kasi. Kwa hiyo akasema kwamba mwezi wa tatu ambaye ni mwaka jana tu, mwezi wa tatu tungeingia mwaka jana, au mwezi wa mwaka jana tungeingia. Lakini nashangaa hadi leo hii bado ni maneno tu maneno tu. Kwa nini iwe hivi? Huku kama nilivyosema kuna adha kubwa ambayo inawasumbua wafanyabiashara. Hususan mimi kama viongozi, mimi kama kiongozi na viongozi wenzangu tunapata shida sana. Ili soko kama nilivyosema kwamba soko halina mageti ambayo ni sehemu moja ya ulinzi, lakini changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kunapata wanatokea wale vibaka kujipenyeza. Kwa hiyo mimi ninapolala usingizi, mimi usingizi naolala kama vile wa shida sana. Adha ni kubwa sana hapa mbugani. Adha ni kubwa sana hapa mbugani. Mimi nimesemaga mbuga ambayo ina wanyama. Sasa basi, kama mimi najua Chama cha Mapinduzi kinajituma sana, lakini huyu aliyekuja mwenyekiti wa CCM najua anasimamia ilani ya chama na mkuu wa mkoa ni mgeni amekuja, basi washirikiane kwa pamoja kuhakikisha soko limeisha kwa wakati mwafaka kwa sasa hivi, sababu limechelewa sana, sio muda wake, limechelewa sana. Basi niseme tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona hili swala la Mwanza kuhusu soko kuu hili Mwanza hili ndio sehemu ambayo inatoa vyakula au inagawa vyakula kwa masoko ya wilaya zote na hata mikoa ya jirani, vyakula vingine wanachukua Mwanza hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia apiganie kwa namna yote ile soko likamilike ili tuhamie kwenye soko. Najua kwamba safari ni ndefu, penye safari ndefu lazima ukumbane na kona, vilima na nini. Hata gari utembea tambarare, baadaye itapanda mlima, itashuka mlima. Kwa hiyo na sisi hapa tunapanda mlima na hakikisha kabisa tutashuka mlima. Kwa hiyo niseme tu viongozi wa juu kuanzia Mheshimiwa Rais na viongozi wanaofuata, waziri wa TAMISEMI, waziri wa biashara na mkuu wa mkoa hapa, wote washiriki pamoja kuhakikisha soko limekwisha. Wasiseme kwamba au wasije wakaleta fikra kwamba eti subiri mpaka kwenye kampeni zile. Hapana, sisi imeshajiweka sawa. Kwanza sema sisi na watu wengi sana kama mchanga. Ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba idadi hapa wafanyabiashara walioko hapa ni idadi ya wafanyabiashara wa kwenye meza tu, meza peke yake wako 800. Alafu kwenye mibucha, kwenye bucha wako 21, inakuwa 80, inakuwa 821. Na maduka yapo, maduka huku mbugani maduka 300 na yanafika. Kwa hiyo ukijumlisha ni sawa sawa na wafanyabiashara 1000 na kama na 200 sikosei. Kwa hiyo ni idadi ndio hiyo. Labda pia nizungumzie kingine. Kuna baadhi ya watu ambao wanawadanganya baadhi ya watu. Yaani mtu anamdanganya mtu mwenzake kwamba eti sisi hatarudi kule. Huyo mtu anawadanganya. Kwanza mimi nikimsikia tamfuatilia na nitampeleka kwenye vyombo vya habari, kwenye sheria. Hawezi kutamka hivyo. Sisi tuna ilani tulipo na mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Kwanza nashukuru mheshimiwa mkurugenzi wa Mwanza kurudi hapa kwa sababu ndio anajua mwanzo wa soko lile na mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo na kingine, wako watu wanadanganywa kwamba takufanyia mpango upate meza, sio upate duka, sio upate chumba. Hilo wanajidanganya. Hii kitu hakipo. Najua mkurugenzi wangu Kibamba ana msimamo, hata na mkuu wa wilaya wa Nyamagana ana msimamo sana. Hakuna kitu kama hicho mtu atoke sehemu nyingine aje apewe duka au meza. Niseme atakayepata nafasi ya kwanza ni yule aliyepisha ujenzi, halafu anafuata yule aliyepata nafasi huku. Ndio taratibu ulio hivyo. Na mimi nawafahamu wafanyabiashara wote kwa majina, kwa sura zao na sehemu zao. Kwa hiyo wale wanaodanganya kule pembeni wamejiroga. Mimi rai yangu kwa wafanyabiashara ni kwamba tuwe pamoja, tushirikiane kwa pamoja kujaribu kuweka mazingira safi. Kila mtu mwenye meza yake afagie eneo lake, aweke uchafu pembeni, yule mzoaji azoe kirahisi. Ni washauri tu hivyo. Lakini kingine, wafanyabiashara Hebu tufanye subira kidogo tu kwa muda mdogo tu huu. Najua tumekereka sana kwa adha za huku. Tufanye subira kidogo, tutarudi sehemu yetu baadaye, tutazoea tu kule. Hakuna jambo lisilo na mwisho wake. Tutaongea lile mara lile mara hili, lakini kila kitu kina mwisho wake. Niseme tu hivi,
Mjitahidi sana hizo fedha zipatikane kwa wakati, ili sasa mkandarasi wetu aweze kumalizia, kwa sababu asilimia zilizobaki ni ndogo, na imani tukimpatia kwa wakati, ndani ya miezi miwili haitazidi mitatu, soko hili tayari litakuwa limeshaanza kufanya kazi.
Na Wizara ya Fedha imekubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu wananchi wa jiji hili la Nyamagana kuwahakikishieni kwamba pindi fedha hizo itakapolipwa, mimi mkuu wa mkoa na watendaji wangu tutashinda hapa kuhakikisha 6% zilizobaki za mradi zinakamilika na wakina mama, vijana, wakina baba wapate fursa ya kufanya biashara.
serikali wakati mwingine iwe inaangalia wanapotaka kufanya jambo fulani, basi wao wameandaa eneo fulani. Wakiandaa eneo fulani, watu wakihama, basi wakihama ile eneo kule tayari waanze na ujenzi. Mfano kama soko la Kirumba sasa hivi. Soko la Kirumba limekisha mwaka na ndio mwanzo kusema mimi mtu mzima niseme ukweli ukweli. Soko la Kirumba mpaka leo hii halianza kujengwa. Ni kwa nini? Kwa nini kwanza kama bora wangeacha hata pale pale, kama walikuwa jejeka vizuri, wangeacha tu pale pale ili waendelee. Siku tu kama wamekamilisha miradi yao ndio waende. Siku moja nilikuwa namuuliza meya wa jiji la Ilemela, nikamwambia mheshimiwa, vipi? Mmebomoa soko mapema, mmepeleka kule kule mlimani wale. Sasa mnamaanisha nini? Na lini mtaanza kujenga soko? Asema tuna mpango, sasa hivi tuna mpango kusaini. Ha, mpaka leo hii. Tangia niongea naye nafikiri miezi mitano imefika.
Asante kwa kufuatilia BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo. Tukutane tena wakati mwingine.
BMG pamoja daima.